Wacha tuombe.
Baba mwenyezi na mwenye rehema, Mungu wetu na Mungu mwaminifu, wewe una uwezo na mamlaka, uliumba mbingu na nchi, na hakuna neno lisilowezekana kwako. Baba mwema, tunakuita kwa jamii hii na kwa ajili ya mama wetu, penda kumtembelea na hata kumguza ukimpa uponyaji. Baba mwema, tuombee watoto na wajukuu wake, uwe pamoja na wao. Hata sasa tunaposikiliza neno lako kwa ufupi, tunaomba kwa neema yako ututie moyo. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa kitabu cha Zaburi, Zaburi 70 na mstari wa kwanza. Zaburi ya 70 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, E Mungu, echotion, E Mungu uniokoe. Sorwo. Echotion ngarakande lawel. E Mungu unisaidie hima. Hii dunia ambayo tunaishi, kila mtu kuna kitu anahitaji kushinda vitu vingine vyote. Na kitu ambacho tunahitaji kushinda vitu vingine vyote sio mwanadamu, ni Mungu. Daudi ingawa alikuwa ni mfalme, akasema, E Mungu uniokoe. Hii dunia kuna kitu ambacho kinasumbua mwanadamu, inaitwa dhambi. Mungu akituokoa anatusamehe dhambi zetu. Kitu cha pili, anatupa tumaini la uzima wa milele. Mungu akituokoa, sisi si wasafiri wa kwenda jehanamu, tunakuwa wasafiri wa kwenda mbinguni. Mungu akituokoa, si dhambi inatutawala, ni Yesu anatutawala. Kila siku tuombe Mungu atuokoe roho yetu. Ya pili, Mungu atusaidie katika mwili wetu. Tunaomba Mungu asaidie gogo na kumponya, kumuondolea uchungu. Kwa sababu mamiki nyopoletororot. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mungu ni mponyaji na yeye anaweza mambo yote. Tumekuja hapa kuleta matumaini na kukuambia kila siku ukikaa hapa, sema echotion sorwo. Echotion ngarakande lawel. Hata ukilala hapa chini, Mungu ako na wewe. Penye uko, Mungu yuko pamoja nawe. Atakuokoa na kukusaidia. Asante kwa kutualika kulete neno hapa, na asante kwa kukaribisha neno. Na hata Mungu akija atalete uponyaji. Na tuombe.